Kama ni mtu ambaye unaweza ukawa na nafasi ya kufanya tathmini kwenye maisha yako, ni kitu ambacho kitakuwa kinakusaidia sana. Yaani ukiwa ni yule mtu ambaye mara kadhaa unajichunguza kwamba naendeleaje, naendelea ama siendelei, nimefikia hatua gani, viwango nilivyo navyo. Ukiwa ni mtu ambaye unajifanyia tathmini, kuna vitu vingi sana utavielewa kwenye maisha yako, na itakusaidia pia, kwa sababu hata maeneo mengi utajua ni namna gani unayachukulia hatua, kwa sababu kuna maeneo mengi yamestuck, yamekwama kwenye maisha yako, na kwa sababu unashindwa kujifanyia tathmini, unashindwa kuelewa ni sehemu gani niongeze juhudi, ni wapi niongeze bidii, ni sehemu gani nipambanie, kwa sababu hauelewi maisha yako yalivyo, na hii inatokana tu na kile kiwango ama namna ambavyo unafanyia tathmini maisha yako. Sasa nataka nikusaidie katika eneo la roho ya uharibifu, eneo ambalo tumeendelea kujifunza madhabahuni, ni eneo ambalo limekuwa likitafuna watu kwenye maeneo mengi ya maisha yao, na huenda anazungumza na wewe. Nimejaribu kueleza hata kwenye ibada iliyopita, nimekuonyesha namna ambavyo zawadi zimekuwa ni moja kati ya sababu ambayo shetani ya maadui anaitumia kwa kiwango kikubwa kabisa kuhakikisha anampata mtu, kwa vile ambavyo aidha unaletewa zawadi ama unanunua kitu mahali ama tuwe mwenyewe unaamua kuchukua kitu mahali, kwa sababu hii ni kitu ambayo imekuwa ikipata watu wengi. Kwa mfano, labda mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki, na labda nikaja nyumbani kwako ama ukaja nyumbani kwangu, na kuna kitu tu ukakipenda ukakichukua, na huenda tu ukachukua hata bila kuniomba, bila kuuliza, na huwezi jua behind labda mimi natumia nguvu gani ya ziada ama wewe unatumia nguvu gani ya ziada. Unajikuta tu unachukua kile kitu, labda kama ni vazi ama ni kitu chochote, na unashindwa kuelewa hicho kitu mimi nimekitolea wapi ama nani amenipa hiko kitu na kwa nini kimefika nyumbani kwangu. Najaribu kukupa connection fulani itakusaidia, na naomba nitoe haya maelekezo. Mimi sikufundishi hivi vitu ili kukupa hofu ama kukuogopesha. Najaribu kukuonyesha namna ambavyo ulimwengu wa giza unafanya kazi, ili unapoingia kwenye maombi uwe serious, ili unapoingia kwenye ratiba zako za kumtafuta Mungu uwe serious. Unless otherwise maisha yako yatakuwa hatiani. Lazima utakuwa unapigwa sana na adui kwa sababu unakosa kujua maarifa. Ninachokuonyesha ni maarifa ambayo yatakusaidia kujua namna gani unakaa mguu sawa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si haujui hicho kitu ambacho unakichukua labda kwangu ama unakichukua kwa mtu mwingine. Najaribu kukupa mfano namna ambavyo na kenyewe kimetokea wapi. Huwezi jua, labda na yeye alipewa na mtu mwingine, labda alipewa na mganga, labda alipewa na mtu mwingine ili atumie kwa nguvu za giza kwa namna mbalimbali tu. Sasa unajikuta tu unaenda unachukua, labda unakula ama unavaa ama unaondoka nacho, kumbe tayari kuna maroho umeshabeba. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kwenye eneo la zawadi, kuna watu wamekuwa wakiwapata watu na wakiangamiza maisha ya watu kwenye eneo la zawadi. Sikutishi kupokea zawadi. Ni kweli kuna zawadi ni nzuri na kuna watu wana roho nzuri, lakini kuna zawadi nyingine zimebeba uharibifu nyuma yake. Mimi najaribu kukueleza ukweli, hata kama utakutia hofu, lakini jitie ujasiri. Biblia inatueleza wazi ya kwamba sikuwapa roho ya hofu. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ukizingatie. Kuna watu ndoa zenu leo hii zimepitia changamoto kwa sababu ya zawadi ambazo mliwahi kuzipokea kwenye harusi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata maeneo ya kununua vitu, si kila mtu ambaye ameweka biashara yake pale ana jambo jema kwa watu ambao wanakuja kununua ama kwa wateja. Watu wengine wanatamkia bidhaa zao, wanatamkia huduma zao ya kwamba hii bidhaa itakaponunuliwa ikalete madhara haya. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi nina ndugu yangu mtu wa karibu kabisa, aliwahi kununua chombo cha usafiri, alinunua gari, alikuja kunishuhudia hii kitu, na naona tu nikupe na wewe itakusaidia, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alinunua chombo cha usafiri. Sasa kumbe yule aliyeuza kile chombo cha usafiri alikuwa anapitia changamoto sana, na kama nakumbuka vizuri kitu ambayo alinisimulia, anasema yule mtu ile gari iliuzwa kwa sababu alikuwa na madeni, kwa hiyo haikutoka ndani yake, yani yeye hakuuza kwa kupenda, lakini ilitokana na madeni, ikabidi ile gari yake iuzwe. Sasa yule ndugu alitamkia maneno, na hatujui alitamka maneno ya aina gani, lakini ni maneno mabaya ambayo yalikuwa sio maneno ya furaha, sio maneno ya kipindi akiwa na furaha ama maneno mazuri. Alitamka maneno ya hasira kwa habari ya ile gari ambayo ilikuwa inauzwa, na ni gari yake na inauzwa kwa sababu ya madeni. Ile gari kweli ikauzwa, na huyu ndugu yangu akachukua ile gari akaanza kuitumia. Ni kweli ni gari nzuri, brand nzuri, lakini aliichukua kwa bei nzuri sana, yeye mwenyewe akawa anashangaa. Lakini kumbe sasa ndo ikaanza kutafuna hela, ikaanza kutafuna hela. Ile gari ikawa na changamoto hii, inabadilishwa na changamoto hii, na ndugu yangu pia akaiuza tena mahali ili isiendelee kutafuna pesa. Kule ndo ikaenda kumtesa zaidi, ikaenda kumtesa yule mtu aliyenunua mwingine. Nataka nikwambie, wakati mwingine hata vitu ambavyo unanunua nyuma yake vinakuwa vina matamko, so you have to be careful. Ni lazima uwe makini sana, unless otherwise utajikuta unaharibu mambo mengi na unaruhusu mlango kuwa wazi wa roho ya uharibifu ili kupita kwenye maisha yako. Sasa kama hawa ndugu ambao wamenunua hii gari, manake sasa uharibifu umeingia kwenye eneo la uchumi, wamejikuta ni watu ambao wanahangaika sana, wanatumia pesa nyingi, gari wameinunua kwa bei nzuri, lakini jaribu kuangalia matengenezo ya gari yamekuwa ni makubwa to the maximum.
Vitu ninavyokufundisha ni vitu halisi, mambo ninayokuelekeza ni mambo halisi. Sasa una heri wewe ambaye unaelewa na unachukua hatua, lakini wewe ambaye utabaki unadharau ya kwamba hivi vitu hakuna akijawahi kunipata, shukuru Mungu akija kupata, lakini kitakapokupata uende ukaje ukakumbuka haya maombi na ukakumbuka haya mafundisho, it might be too late. Uende ikawa sasa umechelewa sasa na unajikuta unapitia changamoto, lakini bora ukae mguu sawa sasa hivi. Zawadi ambazo unaendelea kuzipokea, sijakwambia usipokee zawadi, lakini hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi, kwa sababu utakapokuwa mtu wa maombi utajikuta hata kama kuna ubaya umewekwa kwenye hiyo zawadi, ule ubaya hautakupata. Ukiwa mtu wa maombi, hata katika kununua vitu utajikuta Roho Mtakatifu anakuelekeza ya kwamba chukua hiki, usichukue hiki, nenda duka hili, usiende duka hili. Ni mara ngapi umekuwa unawaza kabisa kwenda kununua kitu duka fulani ama kwa mtu fulani, lakini ukajikuta kabisa unahama, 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 unaacha duka hili unaenda lingine. Sasa kuna nguvu mbili. Kuna nguvu mbili. Kama ni mtu wa maombi utakwepeshwa usiende kwenye duka la anayetumia nguvu za giza, utajikuta unahamishwa. Lakini kama sio mtu wa maombi, utajikuta kuna nguvu ya giza inakusukuma uende kwenye duka ambalo linatumia nguvu za giza ili ukabebe uharibifu uupeleke nyumbani kwako. You have to be careful. Mara zote nakukumbusha ya kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo tayari imeshaharibika. Tunaishi kwenye dunia ambayo inaendeshwa na adui. Tupo hapa na nashukuru Mungu, neno la Yesu alisema, alimwambia baba yake Mungu, alimwambia siombi uwaondoe duniani bali uwalinde na yule mwovu. Manake ni kweli kama tunaishi na mwovu, manake kuna uharibifu lazima utaendelea kuwepo kwenye haya maisha, lakini ili uwe salama kwenye dunia isiyo salama, ni lazima Mungu ahusike kwenye maisha yako. Ni lazima Mungu ahusike kwenye maisha yako. Sasa kwenye sehemu ambayo nataka niizungumze zaidi pia ni eneo la maneno. Eneo la maneno. Nitakufundisha zaidi kwenye eneo la maneno. Moja kati ya maeneo ambayo pia watu wengi wamekuwa wakidharau ni kwenye eneo la kutamkiwa. La kutamkiwa. Unatamkiwa nini? Unatamkiwa na nani? Na kitu gani kinatamkwa kwenye maisha yako? Mimi napenda, kuna mifano ambayo natamani nikushirikishe hapa kabla hatujaendelea kwenye sehemu inayofuata. Jaribu kuangalia Mungu mwenyewe alimtambulisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anabatizwa pale na Yohana, Mungu alimtambulisha akasema, huyo ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Jaribu kuangalia hili tamko ambalo Mungu alilitoa mwenyewe kwa mwanaye Yesu Kristo, lakini pia jaribu kuangalia matamko ambayo aliyatoa Yohana Mbatizaji, yule ambaye alikuwa anakaa nyikani, aliyoyatoa kwa Yesu. Una nani na anakusemea nini? Yesu alikuwa na baba yake anayemsemea. Yesu alikuwa na Yohana Mbatizaji aliyemtangulia, ndo alikuwa anamsemea. Wewe una nani na anakusemea kitu gani? Wakati mwingine hata tumetoka kwenye familia ambazo zimekuwa zikitutamkia maneno ya laana ya kwamba tuone utafika wapi, tuone kama utafanikiwa, tuone sasa kama hiyo ndoa itastawi, tuone kama utadumu kwenye ndoa, okay, tuone kama utapata uzao. Umekuwa ukitamkiwa haya mambo wakati mwingine hata ndani ya familia. Sasa hiki kitu nitakizungumza kwenye ibada inayofuata na nitahakikisha tunaingia kwenye maombi, na ni maombi deep kabisa ambayo nina uhakika yatakujenga na yatakuimarisha na yatakuweka mguu sawa. Lakini natamani nikuache kwa maombi, nione namna gani ambavyo unaweza ukaendelea kupata ulinzi wa kimungu katika nyakati ambazo tuna uharibifu mkubwa sana, ili Mungu Baba aendelee kukulinda.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu, unaweza mambo yote.
Lituma neno lako
Hakuna jambo linalokushinda. Hii ni neema ya kipekee ambayo umeiachilia kwa watoto wako. Ni neema ya kipekee ambayo umeiachilia kwenye madhabahu yako.
wewe ni Bwana,
Huu muunganiko wa madhabahu hii ya Siri za Biblia na watoto wako mahali popote walipo ni sababu tosha ya kwamba unawawazia yaliyo mema sawasawa na neno lako, ya kwamba mahali popote unataka uwasaidie.
wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni
Umekuwa ukitukutanisha pamoja, unasema mkutanikapo wawili watatu kwa jina lako, neno lako linatuambia uko pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia na unaendelea kuliachilia kwenye madhabahu yako. Haya ni maombi yetu madhabahuni, na ninaomba kwa ajili ya maisha yao.
lituma neno lako
Wako ndugu ambao kwa majira haya na nyakati hizi wanapitia changamoto nyingi kwenye maisha yao. Labda kuna mlango wa uharibifu ambao ulifunguliwa na ukapita kwenye maisha yao na umeharibu eneo la uchumi. Mlango wa uharibifu uliopitisha uharibifu, labda umeharibu eneo la ndoa. Mlango wa uharibifu uliopitisha uharibifu, labda umeharibu tabia za watoto, labda umeharibu kabisa mambo ya kazini, umeharibu kabisa biashara zake, labda umeharibu kwenye eneo la afya.
wewe ni wewe ni
Lakini kwa majira haya na wakati huu ninaomba kwa ajili yao. Baba, naomba ukawakumbuke na kuwatazama. Wakati mwingine kuna milango ilifunguka wakiwa wanajua ama hawajui, lakini ninachotambua ni kwamba bado unaweza ukatenda, bado unaweza ukarejesha, hata kama kuna jambo ambalo limeharibika na kupotea kabisa, lakini Mungu bado unaweza ukatengeneza tena. Mimi sijui ndoa yake imeharibika kiasi gani, lakini unaweza ukatengeneza tena.
wewe ni
Mimi sijui uchumi wake umeporomoka kiasi gani, lakini unaweza ukatengeneza tena. Chochote kilichoharibika kwenye maisha yake, Mungu ninakuomba ukamsaidie mtu huyu, ukamsaidie baba huyu, ukamsaidie mama huyu, kijana anayekulilia na binti anayekutafuta.
wewe ni Bwana
Usinyamaze kwenye Maombi ambayo wanaomba juu yako katika jina la Yesu Kristo. Tumesogea mbele zako, tunakuhitaji wewe. Wewe ndo kimbilio letu, wewe ndo msaada wetu, na neno lako linasema ya kwamba unajishughulisha sana na mambo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana
Bwana Yesu akubariki sana kwa kushiriki ratiba hii ya ibada. Unahitaji ushauri zaidi wa kiroho, labda tuendelee kuwasiliana na madhabahu. Nambari yetu ni 0758 70 8804 ni namba ambayo unapiga simu, unatuma message ama voice note na tunakurudia kwa wakati kabisa.
wewe ni
Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kiMungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Usikose kwenye ibada inayofuata kwa sababu tutakuwa na neno, tutazungumza kwa undani kabisa kwa neno la Mungu kwenye eneo la maneno ambayo umeshatamkiwa ama unatamkiwa na ile nguvu ambayo imebebwa nyuma ya maneno unayotamkiwa na namna gani ya kuikataa kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Na kuomba tutaomba pia. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Usikose kwenye ibada inayofuata. Hakikisha una subscribe YouTube channel ya Siri za Biblia, itakusaidia kuendelea kupata mafundisho zaidi na zaidi tunayoendelea kukuwekea.
wewe ni
Kwa sasa nikutakia wakati mwema. Shalom.
Ponyaji. Hallelujah.